Shirika la habari la Mirror lenyewe limetoa taarifa kuhusiana na Lionel Messi kukataa kupokea simu ya rais wa klabu ya Barcelona Joan Laporta, ambaye anajaribu kumshawishi Lionel Messi kurejea tena katika klabu ya Barcelona. Messi amekuwa akihusishwa sana kurejea katika klabu ya Barcelona, lakini taarifa zinasema kwamba amekuwa akipuuzilia mbali simu ambazo zimekuwa zikitoka kwa Laporta, lakini pia hata wale watu wa katikati ambao wanatumika kwa ajili ya kuunganisha mawasiliano kati ya Laporta pamoja na Lionel Messi, akizipuuzilia mbali, katika wakati ambao pia taarifa zinakuja zikisema kwamba baba mzazi wa Lionel Messi muda wowote kuanzia sasa atakwenda kutua katika jiji la Paris, yani Ufaransa, kwa ajili ya kuzungumza na mabosi wa klabu ya PSG kwa ajili ya kuongeza mkataba ambao unakwenda kuisha katika mwezi Juni mwaka huu. Sasa kuangalia uwezekano wa kuongeza mkataba mwingine, mkataba ambao unatajwa kuwa mabosi wa PSG wao wameamua kuvunja benki, yani kwamba wanataka kumpa fedha nyingi za kutosha, yani za kutisha, na hii ikichagizwa na kile ambacho amekifanya katika kombe la dunia baada ya kuisaidia timu yake ya Argentina kupata kombe hilo mbele ya taifa la Ufaransa. Hivi karibuni rais wa klabu ya Barcelona Joan Laporta yeye alinukuliwa na televisheni ya Barcelona akisema kwamba bado anaamini kwamba Lionel Messi ana mapenzi na klabu ya Barcelona katika moyo wake, na akasema kwamba hata wao Barcelona bado wanampenda Messi na wangetamani siku moja kumuona akirejea katika klabu hiyo. Na yeye mwenyewe Laporta anasema kwamba alikuwa katika mstari wa mbele kuhakikisha kuwa Lionel Messi anakanyaga tena ardhi ama viunga vya klabu ya Barcelona. Lakini mambo yamekuwa tofauti sana, ambapo Lionel Messi mwenyewe anaonesha kama hana nia tena ya kurejea Camp Nou, na hiyo ni kutokana na kile ambacho pengine labda kinatajwa, namna ambavyo wao wenyewe Barcelona walivyoamua kama kumtelekeza hivi ama kumuacha aondoke zake, katika mambo ambayo yalimfanya Lionel Messi atokwe na machozi siku ambayo alikuwa akiwaaga mashabiki wa Barcelona, na wakati huo akiwa anaandaa safari yake ya kwenda PSG, ambako tayari ameanza vizuri sana katika msimu huu hapa mpya akishirikiana na kina Neymar Jr, lakini pia Kylian Mbappe akiwa ni miongoni mwa wachezaji ambao tayari wana mabao lakini pia wana asisti za kutosha. Sasa binafsi kwa upande wako una mtazamo gani kuhusiana na hiki ambacho kilichoripotiwa na gazeti la Mirror kuhusiana na Lionel Messi kukataa kupokea simu ya Laporta, lakini pia kukataa kupokea simu yoyote ambayo inataka ama yenye nia ya kumuunganisha Laporta pamoja na Lionel Messi? Tupe mtazamo wako hapo chini na sisi pia itatufikia.